Kidogo kwa tathmini tu ya leo ambayo amefanyika, tunajua ni mara kwa mara unafanya hivi. Leo mwitikio umekuwaje, nini ambacho kimeendelea na tathmini yako kwa ajili ya next event?
Yeah. Namshukuru Mungu sana, this event ilikuwa very successful. Kuna vijana wengi walijitokeza na kwa kweli tulijifunza vitu nyingi pia, kwa sababu mimi ni miaka 18 tu. Kwa hiyo siwezi kusema nawaita vijana afu mimi nawafundisha najua kila kitu, lakini na mimi pia nimejifunza vitu vingi sana sana. Tulikuwa tuna panelists walikuwepo pia ambao nao ni wakubwa, ni vijana lakini kubwa kuliko sisi, na walikuwa wanatushauri pia. It was a really beautiful, beautiful experience and I believe kwamba in the next one itakuwa nzuri even more.
Na hii tunaona umewashirikisha vijana ambao wana umri mkubwa zaidi. Umeona kuna utofauti gani kati ya vijana wale pengine walikuwa chini 18, miaka 18 na hawa ambao wamezidi miaka 18?
Yeah, niliona kwamba yani mara ya mwisho tulipokuwa tunakuwa sisi tu yani kama vijana wadogo wadogo, kulikuwa kuna some vitu ambazo labda hatujavipitia au some vitu ambazo hatuvijui, yani kila kitu. Kwa hiyo nilitaka tuwe vijana lakini ambao pia wameshapitia, wana experience kuliko sisi, waje watuelezee pia wao wamepitia nini na kutu advise sisi, yani what to expect. Yeah.
Nini ambacho unaweza kusema kwa wadhamini ambao wamesaidia kitu kikutokea? Tumeona this time wadhamini wamekuwa wengi sana. Nini ambacho unaona kimewavutia na promise yao kwako?
Naona kwanza ningependa kuwashukuru wote sana, kama CRDB Bank wametusupport sana, Hugo Domingo Events, Pips by Ray, Gabriel's Home, Intercapital Limited, Atsoko, Pepsi. Yani alafu ni brands ambazo ni kubwa sana, inaonyesha kwamba yani community yetu inaona umuhimu kuinvest katika vijana. Inaona kwamba yani vijana sisi we have the ability to make change. Kwa hiyo na pia hata vijana wakija wakiona wow, kuna brands kubwa sana wana invest katika vitu vyetu, inatuonyesha pia sisi kwamba tuna uwezo and we can do it. So ningependa sana kuwashukuru and yani bila wao obviously we wouldn't have an event. Yeah.
Umekuwa ukizungumza na vijana mara kwa mara, moja kati ya swali liliulizwa pale na panelist ikachangia na wadau wengineo ni kwamba je, unaishi ndoto ambayo ulikuwa unaiwaza tangu ulipokuwa mdogo? Unafikiri ni nini ambacho kinakwamisha vijana baadaye kuishi ndoto ambazo si zao walizokuwa wameziwaza?
Sorry, I didn't understand you.
Unafikiri ni kwa nini watu wanafeli baadaye? Mtu alikuwa na dream ya kuwa mwalimu, lakini maishani unakuja kuanguka, umekuwa daktari ama umekuwa mfanyabiashara. Ndoto zinakwamishwa na nini?
Unajua tukiwa kuna when we're growing up we unapitia many things. Kama mimi kibinafsi kutoka nilikuwa mdogo kwanza nilikuwa napenda sana muziki. Obviously nilikuwa nataka kuwa mwanamuziki na namshukuru Mungu kwamba nimeweza kuwa mwanamuziki. Lakini pia nilikuwa nataka sana sana kuwa daktari, daktari bingwa ya mioyo ya watoto. Lakini actually kama like miezi michache tu nilikuwa nafanya kazi na baba yangu ambaye ni ana financial firm. Nilikuwa nafanya kazi naye, yani naenda naye meetings, nikaona wow, napenda sana hii swala ya finance, ya business. Nikaona mimi ambayo miaka yangu yote, yani toka nilikuwa mdogo mpaka sasa miaka 18 nilikuwa nataka kitu kimoja. Lakini sasa nimebadilika. Kwa hiyo vijana wengi waga wanachanganyikiwa, wanakuwa confused. So tulipokuwa pale tunaongea kwamba ni yani ni sawa sawa saa zingine kuchanganyikiwa. Yani haujui unataka nini, because sasa hivi naingia chuo, ukiingia chuo lazima uchague course gani. Sasa mimi nilikaa sana, yani nasema napenda sana yani masuala ya biolojia au daktari, lakini pia napenda sana vitu vya finance, hesabu. Sasa yeah, nikajikuta tu yani I don't know, I decided eventually nataka kufanya vitu vya finance, lakini tulishauriana tu ku follow your passion, kwa sababu wazazi wengi yani unakuta mzazi ni let's say mwanasheria, anataka mtoto awe mwanasheria, yani kwa sababu mimi ni mwanasheria, wewe mwanasheria, yani hawapi watoto yani nafasi ya kuwa their own person, kwa kufuata vile vitu ambavyo wako passionate now. Kwa hiyo tulizungumza mengi sana sana, na tulichotoka na pale on that question ni kwanza kufuata ndoto zetu, lakini pia kama ukifika mahali unaona kama sio kitu ambayo nataka tena, yani wewe you can be free as long as unahakikisha kwamba as you're growing up you're doing the right things, yani unafanya vitu ambazo zinakusaidia kufika malengo yako, haufanyi vitu vya kukuhamisha.
Sasa ndoto yako tangu zamani ulikuwa unataka kuwa daktari, na leo hii unatuambia kwamba pengine labda kwa sababu umefika miaka 18 umejigundua na unajikita sasa katika mambo haya ya finance na nini nini. Kwa nini unakwepa ile? Umefeli biology ama ni nini?
Hapana, actually biology ndo nilipata A star. Yani kwa nilivyofanya mitihani yangu ya mwisho, nilipata A's na A star, na biolojia ni nani moja ambayo nilipata A star. Kwa hiyo nilifanya vizuri, na ndio maana hata nilipokuwa na sasa na apply kwenda university ndio maana nilichanganyikiwa, kwa sababu nilifanya vizuri sana biolojia, chemistry, physics na maths. Lakini pia Nilifanya vizuri sana historia, hesabu ambazo pia unatakiwa kuwa nazo ukienda kufanya finance na business. So nilichanganyikiwa sana kwa sababu I didn't know what to pick. Unajua labda ningefeli biology ningesema, "Oh, basi nitafanya kitu kingine." Lakini kila kitu naipenda alafu nilifanya vizuri. Lakini at the end of the day pia kumwomba Mungu, because vijana, yani on our own we can't do it kwa kweli. Yani nilipata ushauri, vijana saa zingine hatutaki kupata ushauri. Mimi nikaongea na baba yangu, mama yangu, nikafanya research, afu pia nikafuata moyo wangu, lakini pia nikaomba. Kwa hiyo I decided kwamba business and finance ndo ni course ambayo I wanna take. Yeah.
Chuo gani unaenda kusoma?
Sijui niseme au nisiseme.
Exclusive wapi? Chuo gani unaenda kusoma?
Okay, naenda kusoma kuna chuo ambayo iko Uingereza, lakini sitaki sana kusema 'cause wazazi wangu wanapendaga kuwa private. Hata nilipokuwa nasoma hapa Dar es Salaam walikuwa hawataki niseme 'cause kulikuwa kuna sawa na habari wanakuja mpaka shuleni saa zingine, so siwezi kusoma. Kwa hiyo sitaki sana kusema, lakini ni chuo ambayo iko Uingereza.
Miaka 18, pressure hii, upo kwenye umeshakuwa famous kwenye muziki, unajulikana, pengine wanaume wengine watataka tu kuweka historia na wewe, lakini ndio hivyo sasa kwenye ustaa hivyo, wewe mwenyewe umeshajiona umekuwa upo free nini, unajiandaa vipi na pressure hiyo?
I don't know. I think kwanza kumwomba Mungu anisaidie kwa kweli, kwa sababu pressure ni nyingi sana sana sana. Yani unaweza kuona mtu yuko Instagram, yani unafanya, "Ah yeah, living life," lakini pressure ni nyingi sana kwa sababu bado naendelea na shule, bado nafanya muziki, pressure ni nyingi, lakini ni mimi tu kuamua kwamba yani to stay focused kabisa. Yani maswala sijui ya my boyfriend sijui nini kabisa, siko huko. Yani I'm focusing on chuo sasa hivi na muziki yangu tu. Yeah.
Umesharuhusiwa na wazazi sasa hivi kuwa na boyfriend? Ndio unaye ama vipi?
Hapana, hapana, sina boyfriend. Wazazi wangu wako, yani they're open kwa sababu ni kama rafiki yangu. Yani I think kwa sababu nimefikisha miaka 18 labda sasa hivi sijui, kwa sababu sijawahi yani kuwa na yani kufika mahali niseme sasa nataka boyfriend na nina boyfriend. Kwa hiyo siwezi kujua kama nikiwaambia kama watakuwa au watakuwa chill. Kwa kweli sijui, lakini I don't know, maybe when the time comes I'll find out.
Ni kweli umesainiwa na RayVanny NEXTLEVEL Music, ikoje hiyo?
Ninafanya project na Next Level Music. Lakini kusainiwa sijui, kuna watu wengi wanauliza kuhusu WCB au Next Level. Ningependa tu kuambia watu wa stay tuned na they will know very soon. Lakini ninafanya project, kuna project moja ambayo ninafanya na RayVanny na itatoka karibuni.
Ya kwako ama ya RayVanny?
Ni ya kwake, nimeficha mimi. Ya feature.
Kwa hiyo swala la kusainiwa bado iko wazi,
Bado haiko wazi. Yani it's mimi sisemi chochote.
lakini umesainiwa.
Asante.
Sawa, shukrani.
Asante.